Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Red carpet ya 5 anniversary ya kwake brother Gabo Zigamba. Na red carpet tumekutana na brother mmoja kati ya watu ambao hii industry ya Bongo Movie walianza nao since kipindi hicho ambayo watu wakawa wanaisema since kipindi watu wanaipongeza na mambo sasa hivi yanavyokwenda. Brother, heshima yako.
Marhaba.
Poa.
Mungu ni mwema.
Pendeza.
Asante, kawaida.
Kama kawaida yenu nyinyi lazima mlete vitu vya tofauti.
Kawaida hiyo.
Eh? Ni kitu gani ambacho leo labda cha kujifunza kama kibinadamu tu 5 anniversary ya kaka yetu Gabo?
Sina mengi, kwanza nashukuru kunikumbuka kwamba aliomba mimi nipo na bendi yangu kusindikiza hii event yake. Kanialika mimi kama mimi na kanialika mimi na pamoja na bendi yangu. Nimefurahi na nimempongeza, kila kitu kiko perfect, yani kitu kikubwa. Sikutegemea kama atakuta mazingira kama haya.
Leo umekuja kama mwanamuziki kumbe.
Yes.
Kuja kuperform mambo yako yale.
Yeah.
Kabisa.
Yeah.
Tuizungumzie movie kiujumla. Kipindi ambacho walikuwepo kina marehemu Steven Kanumba na Ray Kigosi, ile competition yao ilikufanya na wewe uonekane moja kati ya wasanii ambapo kwenye peak sana. Lakini kuna kipindi ukawa kama umetoweka, then sasa hivi tena umerudi kwenye matamthilia na kila kitu. Kwenye yale mabadiliko ya kipindi kile mpaka ya mabadiliko ya sasa hivi, Pacho, Bongo Movie umeiona wapi au unaiona wapi?
Bongo Movie imeelekea mbali kwa sababu competition zamani ilikuwa ni ya watu kwamba Kanumba anapingana anapambana labda na Ray. Sasa hivi ni kazi kwa kazi, kwamba hao wanatoa kazi gani au wanatoa kazi gani, na sasa hivi sio kazi ambayo kwa ni pampa inaenda. Sasa hivi tunafanya tamthilia. Na tamthilia nyingine hapa miaka mitatu. Ya maana lazima uendelee kuwa kwenye peak. Kama ukizuba kidogo tu mtu anachukua nafasi. Na mimi kutokuonekana kipindi kile ilikuwa najua watu wakikuona pia sana hauna jipya. Unaonekana unapotea kidogo afu unarudia tena, ndio hivyo.
Mabadiliko.
Yeah.
Kwa kile kipindi ambacho ulikuwa kimya, ulikuwa ni unajaribu kutengeneza njia zako.
Yaani kidogo unajua Pacho si yule yule, hadi Pacho. Ila kuna Pacho sijamuona siku nyingi, unajua ni kitu kile tofauti eh. Anakuja kuona Pacho amerudi. Au nimerudi na tamthilia kama tatu mfululizo, unajua eh. Huku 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 huku. Sasa hivi competition ni kubwa. Tofauti na zamani ambapo ilikuwa ni mtu kwa mtu. Watu walikuwa ni kazi, wanaona Kanumba na Ray na JB. Sasa hivi wanaona ni kazi. Na sasa hivi kuna sanaa na unafurahi kuna vijana wamekuja wapya lakini ni wazuri sana. Wanakuja na changamoto yao tofauti.
Ukiwa kama anko, zile system za Kanumba na Jennifer na Patrick zile sasa hivi mmeziishia wapi? Mambo yameisha, hatuoni hata watoto ambao pia mnawakuza wawe katika mfumo ule.
Mimi sio producer. Hiyo ni kazi ya producer. Mimi ni msanii tu. Nikiwa producer nitakuja na watoto kwa sababu kuna story tulikuwa tufanye na kina Kanumba na watoto vile vile. Nikipata producer na makia project mezani tunafanya tu.
Okay. Sawa sawa. Uliigiza sana na Kanumba na watu wamekufahamu kupitia huko. Unahisi kwa kifo cha Kanumba kimesababisha nini kupotea kwa upande wako lakini pia kwa industry kwa ujumla?
Upande wangu ile chemistry tulikuwa tushatengeneza mimi na yeye ilikuwa ni kali. Naona ilikuwa ni kitu ambacho kama Kanumba watakuwa na Pacho, unajua kabisa hapa kuna balaa. Na toka ameondoka competition pia imepungua kwa sababu yeye alikuwa anasafiri anaenda Nigeria, anaenda wapi, jaribu kuangalia tunafanya nini, tuna compete nao. Sasa hivi mna tena masuala wa Nigeria, mna nini? Japo na sisi tumeendelea kivyetu. Sababu naona matangazo ya movie nyingi nyingi za maana ujue. Kwa quality ya picha, story, uigizaji wa watu, na wamekuja watu wengi sasa hivi ambao ni wadogo kiumri lakini kisanaa, kupiga sanaa mwenyewe unasema huyu vipi huyu? Wapo wengi, watoto wamekuja wengi sana.
Sawa sawa. Kwa kipindi kile tuliona wanaume ndio wameshika hatamu sana, maproducer wa kiume walikuwa wapo wengi na ndio wengi ambao walikuwa wanakuza vipaji. Lakini sasa hivi tunaona wamama na wanawake, tunamwona Lamata na wengine wengi. Wanakoma wapi wale ambao walianzisha hii industry wakaipeleka huko mbele?
No. Unajua nakwambia kitu, kuna kipindi Simba ilichukua kombe kama mara 4 na Yanga nayo imekuja, ni mfumo tu wa mabadiliko. Na wanawake nao unajua, kwa nini na sisi tusijaribu? Unajua kila mtu anataka kujaribu, ni kuwa tu na mshiko mkononi kwamba nina hela nafanya hiki na hiki na hiki. Kwa sababu sasa hivi kama huna hela hutafanya kazi ya maana. Wapo tu unasema tu, kwa mfano Johari kama amepotea sasa hivi, Johari amerudi yake kwa kishindo, tumetoka kufanya tena tamthilia nyingine hapo. Na tamthilia kama tatu na zote zimeshakubaliwa. Ni uwezo tu.
Yes, hivi unafikiri nini changamoto kwa sasa, kwa sababu wakati wenu mlikuwa mnaleta watoto kama hivyo kwenye movies na sura Pia wasanii wapya, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Watu ni wale wale, lakini pia watu wanaenda mbali zaidi na kuchukua hata wasanii wa kuimba. Changamoto inakuwa nini haswa kwenye hawa watu wapya?
Usiite changamoto, sio changamoto, ni mfumo. Zamani ilikuwa ni Kanumba ndio boss, akipata movie inapelekwa moja kwa moja steps wanachukua. Sio lazima wakague. Sasa hivi unachukua demo unapeleka sehemu wanakagua, na kuna TV zingine wanaangalia paka uvaaji na mandhari. Siko unanielewa? Kuna TV nyingine waangalie. Sio changamoto, ni mfumo. Nanunua kazi yako, lakini nataka hiyo na mandhari haya haya haya, uvaaji huu hatuutaki. Wanafuata, sio changamoto.
Kwa hiyo hawa wapya kidogo wanashindwa kuendana na hiyo na huo mfumo.
Wapi kina nani?
Yaani wasanii wapya kuingia kwenye game wanashindwa kuendana na huo mfumo, ndio maana tunaendelea kuziona sura zile zile.
Wewe basi waangalie, kuna sura mpya nyingi sana. Sura mpya ziko nyingi mno.
Lakini tofauti compare na wakati ule, kwa sababu sasa hivi mpaka watu wanafika kuchukua wasanii wa kuimba.
Sasa kipindi kile sisi tulikuwa tuna nani, mashindano kwa mashindano kweli ujue. Sisi ilikuwa ni sanaa sanaa. Sasa hivi kama tu mtu ni mzuri, ana kipaji kake, anawekwa, lakini kuna wengine wana vipaji kweli. Siko unanielewa? Siko wanafanya masiara. Wapo ambao wana vipaji kweli yani.
Okay, mashabiki wamekumisi, wanatamani kukuona kwenye industry, unarudi tena, ulipotea. Sababu kubwa ambayo ilifanya Pacho asionekane ilikuwa ni nini?
Si nimeshajibu. Sijawahi kupotea. Unajua wanasema ukionekana sana pia sura haiuziki tena, watu wanakuchoka. Rudi nyuma kidogo alafu ndio uruke vizuri.
Sasa.
Kuonekana onekana onekana utakuwa cheap.
Sasa. Bwana, sasa leo unakuja kupiga live band. Ashawahi kusema msanii Harmonize kupitia Insta story yake akasema bwana anatamani siku moja itokee uwanja wa Taifa wasanii wajaze pale wapige live band show kiumane, kila mmoja aoneshe uwezo wake. Pacho na live band ndio mambo yako, itokee jambo competition lianzishwe.
Namwombea Mungu apate hela aandae tuoneshane nguvu. Haya mambo yote tunataka sisi. Namwombea kupitia hii TV naomba namwombea apewe ma sponsors au sisi wenyewe tupewe ma sponsors tusimamishe bendi pale tupige tuchuane. Haya, hata kiingilio shilingi 2000 tu watu wajae waje washuhudie.
So na Bongo Flava hawawezi kwenye hayo mambo.
Bongo Flava live sijui. Sijui wapo baadhi wanapiga live. Live kama Harmonize. Live anaweza JD, Mr. nani huyo Topinda TID anapiga live kweli kweli wapo. Kuna na Alikiba anapiga live, nisha kupiga live na Alikiba zamani kipindi kile alimba kabisa, lakini kuna wasio na muziki wote wa Bongo Flava ambao wanaweza kusimama kwenye mic, gita linapigwa hivi anaimba, sio mchezo jua.
Zuchu.
Sijawahi kumuona akiperform live. You know.
Okay, Diamond.
Diamond anajua kuimba yuko kwenye key, lakini unajua kuna ile live performance kwamba gita linapiga drum hapa. Hata zile live zenu ambazo mtu anaweka CD unapanda juu unafanya back, hapana. Yaani gita linalia ndi. Mwingine ni mkali ni Ben Pol na yeye anaweza.
Okay.
Mimi naongelea kama gita linapiga nte, drum kule kinanda kinalia live, wewe unaimba. Sio kitu ambacho una beat kwenye CD unaimba, hapana.
Okay. Sawa sawa.
Sasa tufungie show Kikongo bwana.
Subiri kwanza. Kuna clip moja ya Zuchu tuliwahi kuiona kwenye mitandao, Zuchu akiwa ana perform sauti ikiwa ina katakata. Kwa mtu ambaye amezoea kuimba live, kuna uwezekano wa kukatika sauti ukiwa una perform?
Sana tu. Kuna hali ya hewa, siku nyingine unaweza kuamka na flu, siku nyingine ukapaliwa ghafla. Hizo zinatokea kwa wanamuziki wowote ule duniani. Ndio unaona wanamuziki wengi sana wao wakubwa kubwa wanakunywa sana whisky, hawanywi pombe za povu. Sababu whisky kila saa inafanya pakavu hapa. Pombe za povu sana sana lazima uwe na baridi, lazima sauti ifanyeje? Sisi waimbaji sometimes hata maji ya baridi siwezi kunywa. Unaona? Kwa sauti kukatika, mbona hiyo kitu cha kawaida sana hicho.
Watu walimsema sana vibaya, wakasema hawezi kuimba live na nini, kumbe ni sawa.
Ni sawa, ni kitu cha kawaida mno kinatokea bwana. Hata bwana hata mimi naweza kunitokea. Mtu yoyote ina depend umeamkaje.
Basi sawa.
Ni kipi ambacho tunakikumbuka sana kwa marehemu Steven Kanumba?
Kila kitu. Kwa sababu Kanumba alikuwa sio rafiki yangu, mdogo wangu. Kanumba ilikuwa ni prrr, bwana tunaingia location. Sisi mimi kwa mfano mimi script sisomi. Mimi script naletewa tu kwamba wewe character yako ni mlinzi hivi na hivi na hivi na hivi. Tukisimama location, mtu anashika script anasoma bu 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 bu, tunapiga stand by action tunapiga.
Sawa sawa. Tufungie show Kikongo.
Bon, Kikongo na belo mote alibika ke merci beaucoup. Tout na kati ya. So po yoki yoki so po yoki te yokaka merci beaucoup.